Asifiwe. Yote yakamalizika. Kwa hiyo tukawekwa huru. Kwa hiyo tukapokelewa sasa, tukawa wana wake, tukawa wana wa Mungu wapendwao. Kwa hiyo wakati huu Mungu anajifunua kwetu kupitia Yesu Kristo. Kwa kadiri unavyokwenda vizuri na Yesu, unapitia kwa Roho Mtakatifu. Na sasa safari ya kwenda kwa Mungu kwako ili ajifunue katika nyakati tulizo nazo, ni lazima uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakayekupeleka sasa kwa Yesu. Akifika kwa Yesu atamwambia, Bwana, huyu ni rafiki yetu katika kucheza cheza leo, huyu alikuja. Kwa hiyo alivyokuja tumecheza naye, tumemkaribisha. Akifika kwa Yesu, Yesu akasema, mimi sina lolote ila chochote nilicho nacho, chochote ninachofanya nimeagizwa na Baba. Yesu asifiwe. Kwa hiyo atatupeleka sasa. Ukitoka kwa Roho Mtakatifu ukafika kwa Yesu, Yesu anakupeleka kwa Mungu. Akisha kupokea, akikupeleka kwa Mungu, huendi kukutana na Mungu kwa uso, no. Ni Mungu anaanza kujifunua kwako hatua kwa hatua. Yesu asifiwe. Jamani, Yesu awasaidie muelewe. Natamani, ni matamanio yangu. Kwa hiyo kwa nyakati tulizonazo sasa hivi, leo hii Mungu ameamua kujifunua kupitia Yesu Kristo. Sasa usidhani unamjua Yesu kupitia neno, kwamba umemsoma hivi hivi, sasa Yesu ni huyu. No. Na hapa nako nikwambie, lazima ujue ukweli, sikutishi, lakini ndivyo ilivyo. Hutamfahamu Yesu kwa kumsoma pale. Kwenye Biblia tunasoma kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, na ndilo litakalotuongoza, na ndilo litakalotufundisha, na ndilo litakalotusaidia. Lakini Yesu ili akupeleke kwa Baba ajifunue kwako, utamfahamu kupitia changamoto. Yesu asifiwe. Changamoto. Wakati uko kazini kama meneja au kama nani, unajua mwenyewe barua inaingia mezani papo kwamba kuanzia leo bwana, hiyo nafasi hebu mkabidhi fulani hapo. Pale paniki inaposhuka, pale kuchanganyikiwa kunapoinuka, pale ndo wakati utamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umevamiwa na ni haki yako, ni shetani tu ameinuka, ametaka akuvuruge maisha. Mahali pale sio mahali pa kuganda, sio mahali pa kuanza kunung'unika, sio mahali pa kwenda kutafuta msaada kwa Kalumanzira. Ni wakati wa kutulia sasa na Yesu. Wakati unamuuliza Yesu ni nini hiki, utamjuaje Yesu ambaye anaweza kukupa kazi bora zaidi kama sio pale ulikofukuzwa kwenye kazi ya chini? Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati amekuondoa kwenye nafasi ile, uko nyumbani sasa unamtafuta. Na wapenda wale wanitafutao, wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Wataniona. Sasa pale umeamua kwenda kumtafuta kwa bidii, na kanisa fadhali lilitangaza kuna mambo ya kukesha. Yesu, mimi na wewe leo, yani nitakesha pale mpaka nikuone. Sasa hii changamoto Mungu wangu imekuwaje? Kazini kule anakuja mtu hodi, yule aliyekuwa hapa, yule jamaa aliyekuwa alishaondoka yule, unajua hakuwa. Mnaweza mkanisaidia namba yake. Nina shida ya mtu kama huyo jamani, haleluya. Wakati huo unapigiwa simu ukiwa katika maombi, unaitwa, hebu njoo bwana, samahani, si wewe ulikuwa mahali fulani? Ndio. Wakati unaenda kuripoti, anakuambia kwani pale ulikuwa unalipwaje? Ana bwana, walikuwa wanalipa 450,000, niko tayari kukulipa 600,000. Jamani, haleluya. Huyo ndiye Yesu unayemfahamu. Wakati anatatua changamoto kwa viwango, ndivyo anavyojifunua. Kwa hiyo utamjua Mungu anayejua kuajiri. Mtu akija kukwambia hakuna Mungu, unaambia we umjui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna ujasiri wa kukwambia hujamjua bado. Ukimjua hutafanya mchezo. Hujamfahamu Mungu bado. Sisi tuliopita tunajua. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo viwango utakavyomjua Mungu, Yesu. Kwa hiyo ni rahisi mno kumwamini, kumtegemea na kumtumainia Mungu unayemjua, sio Mungu hadithi. Haleluya. Sasa mwangalie Ayubu. Ayubu 42. Nimecheza na Ayubu sana kipindi hiki, nikawa najaribu hata nikwepe, lakini ndivyo ilivyo. Ayubu 42. 42 mstari wa 5, mmoja tu hapo tupite. Ayubu 42 mstari wa 5. Ayubu tulijifunza wiki iliyopita, tukasema wakati mangijangija ameinuka ufanye nini? Tukajifunza tukasema Ayubu alisimama katika sifa mbili na ndo akawa mfano wetu. Tukasema cha kwanza, Ayubu hakumtenda Mungu dhambi, lakini cha pili, Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kwa hiyo hapa tumwangalie Ayubu baada ya kushinda hayo anasemaje? 42:5 Ayubu. Biblia inasema Ayubu alimwambia Mungu, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu limekuona. Haleluya. Unapita mahali mpaka mtu akikwambia Mungu, unasema Mungu, kweli niliwahi kusikia unaokoa, niliwahi kusikia unaponya, niliwahi kusikia Mungu unainua, niliwahi kusikia Mungu unabariki, lakini sikuwa nimewahi kubarikiwa, sikuwa nimewahi kuponywa, sikuwa nimewahi na mimi kuona ukiajiri, nilikuwa sijawahi kukuona Mungu ukilisha, nilikuwa sijawahi kukuona Mungu ukifungua, lakini katika hili, oh haleluya, na mimi nimekuona. Yesu asifiwe. Ayubu alisema baada ya kupita katika yale yote aliyopita, akafika mahali kwenye hii 42 ni pale ambapo Mungu anamrudishia utajiri, anamrudishia watoto. Unajua Ayubu, siku watu wa Mungu, siku zetu ziko mikononi mwa Mungu. Wewe waache watu wanaoenenda katika kiburi, waache hivyo hivyo, ni kiburi cha uzima. Lakini siku ya kubanwa kwake ndo anajua Mungu yuko wapi. Fikiria Ayubu jamani, anaamka na siku njema akiwa anamtukuza Mungu, lakini jioni inafika, Ayubu analala na misiba ya watoto wake wote, Ayubu analala wafanyakazi wake wote, Ayubu analala akiwa hana mali yoyote, Ayubu analala akiwa anawezeseka, pepo zimemjaa. Siku umeianza vizuri, lakini ghafla anaambiwa watoto wote wamekufa, anaambiwa mali zote zimeenda, anaambiwa watumishi wote. Kwa siku hii moja ameamka akiwa na kelele za shangwe, hii ni siku njema anayoifanya Bwana, oh, na mimi naifurahia. Lakini jioni analala akiwa na misiba ya watoto wote wamejipanga, ya mali zote, mifugo, wanyama, kila kitu kimejipanga. Lakini akapita katika, si hayo tu, bado ukainuka na ugonjwa juu yake. Akapita mahali ambako ingekuwa mwanadamu wa kawaida, nisiseme wewe, ningekuwa mimi, sijui kama ningeweza. Ni ile neema ya Mungu itusaidiayo wakati wa mahitaji. Jamani, Yesu atusaidie. Kwa hiyo katika changamoto zile Ayubu alizivukaje? Katika kuvuka kule tuliangalia maneno yaliokuwa yanamtia moyo Ayubu. Biblia inasema Ayubu alimwambia, wewe mke wangu, wewe unaniambia nikufuru nife, unadhani tutapata mema tu mbele za Mungu, tusipate na mabaya? Acha tupate na mabaya. Lakini Ayubu anasema hivi vyote ndiyo ni Bwana alinipa na ni Bwana ametoa. Oh, jina lake libarikiwe. Katika misiba ile, katika umaskini ule, katika kuvamiwa kule, katika ugonjwa ule, akasema pamoja na ugonjwa huu ninajua kuna nyakati ambazo nitatoka kama dhahabu. Tumaini lake lilikuwa juu ya Mungu anayemjua. Huwezi kuvuka hivi hivi, lakini bado wakati Mungu anakuja kumtoa anamwambia, oh Bwana, nilikuwa na kuna maeneo Mungu anatenda mpaka unasema kumbe ndivyo unavyotenda Mungu wangu, acha jina lako libarikiwe. Kumbe Mungu bado unaishi leo. Oh, pokea utukufu Baba yangu. Ni pale ambako anafanya, na hapo ndicho kiwango cha kumjua Mungu. Hawezi kuja mtu akakueleza Mungu hawezi uponyaji wakati Mungu amekuponya physically. Kwa hiyo unachokijua ni kile ambacho kimetokea katika maisha yako.
Haleluya. Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa hiyo baada ya kumtoa katika changamoto zile, akasema sasa I can see with my eyes, kwa macho yangu, kwa macho sasa naona wewe ni Mungu. Hakika ni viwango, na Biblia inatuambia hivyo, ni